بني الإسلام على خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله.
Ndugu mtazamaji wa BIN RAJAB TV, na kukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu vinavyoendelea au matangazo yetu yanayorushwa kutoka hapa BIN RAJAB TV. Na leo tena tuna ugeni katika studio yetu hii, tuna ustazi wetu hapa, atajitambulisha baadaye, lakini kabla ya naomba nimpe fursa mtangazaji mwenzangu wa kipindi hiki. Karibu.
Jina langu naitwa Lutfi Abdallah, ni mtangazaji kutoka BIN RAJAB TV. Karibu.
Naam ndugu ustazi, tuna machache kidogo kuhoji kwa sababu tume katika studio yetu katika kuthamini mwezi ya mtukufu wa Ramadhani.
Asante. Naam.
Kama unavyojua, tumebaki siku chache kufika katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa studio kwa kuthamini mwezi wa Ramadhani tumekuita katika studio yetu hii kuongea mawili machache kuhusu Ramadhani.
Asante.
Lakini kabla haya tuna maswali machache. La kwanza, ni nini hasa funga ya mwezi wa Ramadhani? Labda kuna watazamaji wengine hawaelewi nini hasa dhana ya mwezi wa Ramadhani. Sasa
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawl wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waangaliaji wa BIN RAJAB TV, Ramadhan imekaribia na tuna masiku machache tu, ayyama maadudati, ni masiku machache. Na tukizungumza ni nini maana ya funga ya Ramadhan, maana yake ni kujizuia na kula, kunywa na kila kinachofunguza kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Hiyo ndiyo maana tosha ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, ndugu mtazamaji,
labda kidogo kuna swali hapo, kujizuia kula na
na kunywa na kila kinachofunguza kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua.
nimeelewa hapo. Sasa kwa swali lingine labda muendelea, kuna kipengele chochote katika Korani ambacho kinaelezea kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kipengele chochote kwa faida ya watazamaji, labda ungewapa mawili machache ambayo yanapatikana katika Korani.
Naam, sahihi kipo. Naam, kama Allah anavyosema katika Qur'an, wa ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safar ila akhir al-aya.
Asante ndugu ustazi.
Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin. Maana yake al-imanu bid'un wa sab'una shu'batu, imani ina matawi zaidi ya 70. Ili uwe mtu muumini wa kweli lazima fa afdaluha, ufuate tawi katika moja yayo. Tawi bora lao ni kutamka kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa adnaha, na la chini lao kabisa, imatatul adha, ni kuondosha uzia ani twariki, katika njia. Kwa hiyo unapopita njiani kuna uzia wowote, jiwe unaondosha, unaweka pembeni. Hiyo ni udhaifu wa imani. Lakini binadamu ameumbwa na viungo 360. Ili upate imani, kila siku viungo vyako unatakiwa uvitolee sadaka. Na kutolea sadaka kwake, kila kiungo unatakiwa kutolea sadaka. Mdomo utoe sadaka, mkono utoe sadaka, macho yatoe sadaka. Vipi utavitolea viungo vyote 360 sadaka? Utavitolea kwa kuswali swalatu dhuha endapo litakapochomoka jua kiasi cha mkuki. Kwa hiyo waliokusudiwa hapo kufunga mwezi wa Ramadhani ni wale waumini wa kweli, na muumini ndo kama sifa hizo tulizozitaja. Kwa hiyo aya ipo ndani ya Qur'an na imefarazishwa funga, sio ni sunna, ni faradhi kwa kila muumini anatakiwa afunge mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Asante ndugu ustazi.
Labda Ustaz Rajab, unaweza kuambia watazamaji kuna umuhimu gani wa funga ya Ramadhani?
Kikweli funga Ramadhani ina umuhimu mkubwa sana, hasa katika jamii zetu za Kiislamu, kwa sababu hichi ni kitu faradhi, na faradhi yoyote lazima iwe na umuhimu. Kwa Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufunge, ya kwamba yeye ametuwekea kwamba kuna 10 atatusamehe madhambi yetu, khufira, atatusamehe madhambi yetu, kama hadithi ambayo aliyoisimulia bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani kabisa katika moyo wake, akasema mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kutegemea malipo kwa Mola wangu, sio nafunga kwa ajili ya Uislamu amefunga, la, funga kwa ajili ya kutegemea ujira kwa Mola wako. Kwa mwenye kufunga Ramadhan kwa imani na akategemea malipo kwa Mola wake, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Mwenyezi Mungu atamsamehe mazambi yote ambayo aliyoyatanguliza katika mazambi yake. Kwa hiyo funga ina umuhimu kwanza wa kusamehewa mazambi yetu. Tunafanya mengi, miaka nenda miaka rudi, tunamwasi Allah, tunazini, tunafanya yaliyokuwa haramu, tunalewa, lakini imeletwa mwezi wa Ramadhani kwamba tutubie kwa Mola wetu ili Mwenyezi Mungu apate kutusamehe. Na vile vile umuhimu wa funga kwamba inatia afya katika mwili wa binadamu. Afya, tukiwauliza madokta kipindi ambacho binadamu wanafunga, alafu nenda kacheki afya, utakuta sukari imepungua, utakuta presha imepungua, kama una maradhi ya saratani ya tumbo yanapungua kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mtume ametuthibitishia katika hadithi, sumu taswihu, fungeni mtapata afya, na afya yenyewe ndiyo faida katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo without funga, bila ya kufunga, basi unakuwa wewe huna afya katika mwili wako. Naam.
Ustaz, umejibu mengi, umeelezea mengi, na nadhani watazamaji wamepata faida kwa mambo uliyotoa hapa na wakayapata.
Naam. Naam.
Sasa kwa ushauri wako, labda Ramadhani, ninavyojua Ramadhani ni kama mwezi mtukufu kwamba yanatukataza yote mabaya tusiyafanye, na watu waliojijengea mengi kwamba haya maovu yote yasifanyike mwezi wa Ramadhani tu, lakini baada ya miezi mingine yanakuwa yanafanyika.
Tayib.
Kwa ushauri wako labda kama ustaz, unawaambia nini watazamaji na waumini?
Naam, asante ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji wa BIN RAJAB TV. Kiukweli zaidi Ramadhani ni chuo waumini. Maana ya chuo unajifunza miaka nenda miaka rudi, chuo wewe unajifunza, na ukienda kazini maanake unaenda kufanya yale ambayo uliojifunza chuoni. Kwa ikiwa Ramadhani ni chuo, mwezi mmoja ni siku chache sana. Kwa hiyo mwezi huu tumeletewa kwa lengo la kujifunza ili tufanye mema miezi mingine. Sio unafunga Ramadhan hadi Ramadhan, unaswali Ramadhan hadi Ramadhan, Idi mpaka Idi. Hapana, Ramadhani ni chuo ambacho tunajifunza kwa ajili ya kutenda mema miezi yote. Kwa hiyo wale ambao wanaofunga na kuswali tu Ramadhan hadi Ramadhan, au wanafanya mema Ramadhan, lakini ikimaliza Ramadhani wanazini, ikimaliza Ramadhani wanalewa, ikimaliza Ramadhani wanafanya mambo ya kumkasirisha Allah, hao watu watakuwa sio miongoni mwa waumini, hawana sifa ya imani. Kwa hiyo nawasihi watazamaji wa BIN RAJAB TV na jamii nzima ya Kitanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu funga sio Tanzania, funga ni dunia nzima. Nawasihi kwamba Ramadhani tuweke kama ni chuo cha kutufunza mema, ili miezi inayokuja tufanye ihsan, tufanye ikramul muslimina na tufanye shura za jamaa, kukaa na kujadiliana kama tunavyokaa Ramadhani. Naam.
Sasa labda swali la mwisho, ndugu ustaz, kama unavyojua kisiwa chetu kwamba kina mambo ya utalii, na sasa mmejipanga vipi kama nyinyi ustazi, na ni watu wa kukumbusha Waislamu na waumini kuhusu swala la dini ya Kiislamu, hususan ya Kiislamu?
Tayib.
Sasa mmejipanga vipi labda katika masuala ya utalii? Labda utalii ninavyojua mimi kwa namna moja au nyingine unaua maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Sasa waustazi katika kuwaeleza waumini, kuwapa mambo mbalimbali, muktasabali na mambo aliyokataza Mwenyezi Mungu, mmejipanga vipi katika mwezi huu hususan wa Ramadhani huu?
Naam, ndugu mtazamaji na mtangazaji wa BIN RAJAB TV, kwa suala la utalii, ile ni suala ambayo sekta ile wameingilia serikali. Kwa serikali kama inavyosema haina dini, lakini ndani ya mwezi Ramadhani ikiwa wewe mwanajamii unafanya kazi katika mahoteli, basi tunaambiwa kwamba kila mmoja anafanya jambo kwa kupitia imani yake ndani ya moyo wake. Al-amalu binniyati, kila tendo linategemea na nia. Kwa huwezi ukamkataza mtu akafanya kazi asifanye kazi hoteli kwa sababu ni Ramadhani, kwa sababu hoteli sasa hivi misikiti imejengwa mle, kuna watu wako linia sehemu ya nguo, kuna watu mle ni driver ambao hata hawakutani na yale mambo. Kwa inategemea na nia ya mtu. Kwa ikiwa nia yako umefunga na hutaki kuangalia baya, basi nia yako ndiyo itakayokupa thawabu na nia yako ndiyo itakayokufikisha moja kwa moja kwa Allah, kwa sababu kila mmoja ataulizwa na kile alichokichunga. Naam.
Ndio, labda swali langu kidogo linarudi kwako tena. Sasa kama maustazi au uongozi labda wa dini ya Kiislamu labda Zanzibar, Mlichukua hatua zozote labda kuwafuata watu wa mambo ya utalii, labda kuweka vitu kulinganisha baina ya dini na huku, kwamba kuweka mambo sawa, kwamba kama kuna mambo yamebana huku, waambie kuna hiki na hiki na hiki, dini nataka hivi na hivi, au stara, labda mlikaa na watu labda mikutano na watu wa utalii kulinganisha?
Sahihi, serikali kama ni serikali, kuna uongozi wa dini ambao ni kwa mufti, na katika Qur'ani tunaambiwa atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wale wenye amri miongoni mwenu nyinyi. Kwa mwenye amri katika dini yetu ya Kiislamu kwa hapa Zanzibar ni mufti. Kwa na mufti, sheria ikiingia Ramadhani anatoa tamko kwa Zanzibar nzima kwamba hatutaki kuona watu wanakula hadharani, ni sheria, anaweza akashtakiwa. Hatutaki kuona watu wanatembea uchi hadharani, anaweza akashtakiwa akikutwa navyo. Kwa bila shaka baada ya kutoka tamko hili, sekta za utalii watajirekebisha, wafanyakazi ambao wanaotembea uchi, na ndio maana
Kama Ustaz Rajab, kama tunavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa na makumi matatu. Labda unaweza kueleza watazamaji wetu ukaelezea ni makumi gani hayo na pamoja na hikma zake kwa kila kumi.
na bila shaka ndugu watazamaji wa BIN RAJAB TV, Ramadhan Mwenyezi Mungu ameigawa katika makumi matatu. Kumi la kwanza kabisa ambalo litakuwa ni la mwanzo ni kumi la rehma, ambao waja wote huwa wanarehemewa katika kumi lile. Na kumi hili kwamba likikupita kumi hili hali ya kuwa hujarehemewa utakuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Na kumi la pili ni kumi ambalo la maghfira, waja wote wanasamehewa. Kwa hiyo kumi la pili, amka usiku muombe Mwenyezi Mungu, Allah atakusamehe madhambi yako. Na kumi la tatu ambalo ni la mwisho, waja huachwa huru na moto, ambalo ni tauba. Waja wanaomba dua kwa ajili ya kuachwa huru na moto. Na kumi hili ndani yake mna Lailatul Qadr, usiku ambao wenye cheo, usiku mtukufu. Naam, ndio.
Naam, ndugu stars, kwa niaba ya watazamaji wa BIN RAJAB TV natoa shukrani za dhati baina yangu mimi na mtangazaji mwenzangu hapa. Lakini kwa kuomba radhi, labda dakika zake au muda ni mchache, kwa sababu tuna ugeni mwingine, kwa sababu hususan kipindi cha Ramadhani tumefanya maalum kwa ajili ya kuelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya wewe kuna ustadhi wengine na wengine tutakaribisha hapa. Kwa hiyo asante sana.
Shukran, jazakallahu alkhair wa ba'da alkhair jannatun wa na'im, insha Allah, insha Allah.
Karibu tena katika studio. Inshallah, inshallah ustadh. Karibu sana.
Shukran,
Shukrani.
Mtazamaji wa BIN RAJAB TV, katika mwendelezo wa kipindi tulichonacho kama alivyoondoka Ustaz Rajab, lakini pia tunaye kwa siku hii ya leo Ustaz Salim Yusuf, yeye aliweza kutuelezea kidogo kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda Ustaz, karibu.
Asante sana. Alhamdulillah, shukran ala ni'ami minhu tatran, nahmaduhu sirran wa jahran wa bilghuduwi wal asal. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina almursalin Muhammad ibn Abdillah. Kwa kweli ni furaha kwa Waislamu kuja kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia napenda kuwabashiria ndugu watazamaji kama alivyokuwa akibashiri Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ilikuwa akibashiri ukikaribia kuingia mwezi wa Ramadhani, akiwaambia masahaba, Ramadhani imeingia, faya baghia alkhairi aqbil, ewe mwenye kutaka kheri basi njoo katika mwezi huu uzipate hizo kheri zake. Wa ya baghia shari akhsir, na ewe mwenye kupenda shari basi punguza shari zako katika huu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani, watukufu wa Islam, ni mwezi ambao wa kuchuma kheri na ni mwezi ambao wa kuzidisha ibada maradufu, kwani kheri haina wakati maalum kwamba ndio ufanye kheri au mwezi maalum, lakini kama kuna season ya kufanya kheri basi mwezi wa Ramadhan ndo aula zaidi kufanya kheri. Lakini pia kama kuna season maalum ambayo tunatakiwa Waislam tuache shari, basi mwezi wa Ramadhan ni aula zaidi kuacha shari katika mwezi huu. Ni mwezi ambao ukifanya jema moja basi unalipa maradufu zaidi, na ukifanya shari vile vile unalipa maradufu zaidi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, mwezi huu ni mwezi ambao unatakiwa Waislamu wajipinde katika kufanya ibada.
Labda Ustaz Salim, katika sura ya pili aya ya 186 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelezea jambo ambalo halimo katika na funga Ramadhani. Labda nini hikma ya jambo hili?
Naam, sahihi kabisa. Mwenyezi Mungu katika aya hii alizungumzia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ambapo lipo nje ya mada ya Ramadhan amezungumzia jambo la kuomba dua, wa idha sa'alaka ibadi anni, na wakikuuliza ya Muhammadi waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun, waambie mimi nipo karibu.
Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia dua za yule ambaye atakayeniomba mimi. Alizungumzia jambo hili na alilitoa nje ya Ramadhan, sio kwamba limetoka nje ya Ramadhan, hili jambo lipo ndani ya Ramadhan. Inamaanisha kwamba Waislamu wanatakiwa katika Ramadhan wazidishe kufanya ibada, wazidishe kumwomba Mwenyezi Mungu, wazidishe kuomba dua. Ndo akasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun.
Ustaz Salum, naomba ueleze ndugu watazamaji, katika Ramadhani ni mambo gani ambayo Waislamu wanatakiwa kuzidisha?
Alhamdulillah, Waislamu katika Ramadhani wanatakiwa kuzidisha ihsan, wanatakiwa kuzidisha kufanya ibada maradufu zaidi, lakini vile vile wanatakiwa kuwa watu wema na kuwa wakarimu katika kutoa sadaka, katika kufanya ibada mbalimbali ambazo ibada hizi zitampelekea mja kupata ile fauzan adhima ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia. Vile vile kwa vijana, wito wangu natoa kwamba wasiwaachie wazee kusali salatu tarawih, kwa sababu vijana wanapenda kuikwepa swala hii, nao vijana waingie katika jambo hili, maanake baadhi yao wanasema kwamba salatu tarawih ni swala ya wazee, na jambo hili si sahihi, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kusema kwamba salatu tarawih ni swala ya wazee. Salatu tarawih imeletwa mahsus kwa ajili ya Ramadhan. Kwa hiyo lazima Waislamu wajipinde katika mwezi huu, kwa sababu hatujui kwamba nafsi itafika mwakani au haitofika. Mwezi huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kama ni zawadi, ni hidaya kwa Waislamu. Kwa hiyo lazima watu wapatilize, kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, patilizeni mambo matano kabla hajakufikeni matano. Aliposema mambo matano haya, miongoni mwa mambo matano alizungumzia kwamba washababaka qabla haramik, na upatilize ujana wako kabla hujazeeka. Kwa hiyo vijana lazima wajipinde katika suala la ibada, na hususan salatu tarawih, ambayo swala hii inakuwepo katika mwezi mmoja tu. Hakuna mwezi mwingine wowote inaswaliwa swala hii isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Naam, nadhani nimejibu.
Vipi utaweza kutuambia kwamba kumekuwa kukizungumzwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, kivipi yani?
Naam, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kuchuma, na sio kwamba kuchuma labda kama matunda au kwa wale wafanyabiashara kuzidisha bei vitu vyao. Ni kuchuma thawabu, ni kuchuma mambo mema, ni kuzidisha maradufu zaidi, ndo maana ya kuchuma. Sio kwamba watafanya biashara baadhi yao wanatafsiri kwamba kuchuma ndo kuongeza bei, na hususan kipindi hichi wanaanza kupanga kabisa, yani wanaongeza maradufu zaidi. Lakini kama kuna mwezi ambao watu wanatakiwa wafanye ihsan na kufanya kutoa sadaka, basi ni mwezi huu, sio kuzidishiana bei wala sio kutafsiri kwamba kuchuma ndo kudhulumiana au kufanya mambo mengine. Kuchuma ni kuchuma thawabu ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituhusia tufanye hivyo.
Asante sana Ustaz Salum. Kumbuka mtazamaji wa BIN RAJAB TV, kipindi maalum ambacho kimeandaliwa na kutoka hapa BIN RAJAB TV. Nilikuwa naye mtangazaji mwenzangu Aisha.
Hamid Khalif.
Usikose kuangalia vipindi vijavyo. Asanteni.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.